Kaka, habari yako?
Salama kwema.
Wema. Kwa majina mimi naitwa Asnati Lusinde natoka Sheikh Katoto TV. Si kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jackson Willy Blodi Mugasha.
Jackson. Bwana Jackson, baada ya bodi ya ligi kuahirisha mechi ambayo ilikuwa inachezwa jana, ukiwa kama mshabiki wa mpira, ukiwa kama Mtanzania, ulijisikiaje baada ya kusikia? Kwa sababu najua kila Mtanzania alikuwa na hamu ya kujua, ya kuangalia mpira na kutaka kujua pia matokeo yakoje. Wewe kama wewe ulijisikiaje?
Sema kweli bana, ili jambo limetuuzi sana.
Mm.
Hususan sisi washabiki.
Mm.
Ukiachana mimi tu, sio mimi tu, mashabiki wote najua wa Tanzania. Ni ile tu wa Tanzania hatuna msimamo.
Mm.
Tungekuwa na msimamo na sisi ingefika time tukasusia mechi zao. Kwamba siku wanaandaa dabi na sisi hatuendi. Atokee mtu hata huyo ili waone kama na sisi tunapitia machungu kiasi gani. Kwa sababu jana ukiangalia kwanza, tukiacha masuala ya kuahirisha mechi kunini.
Mm.
Mpira kabla, yani mechi kwanza imetangazwa karibia wiki nzima.
Mm.
Tena sio wiki, wiki tatu nne inatangazwa dabi ti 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 ti.
Mwezi mzima.
Mpaka inafika siku ya dabi.
Mm.
Siku ya dabi inafika wanakuja kuahirisha mechi kwa sababu ambazo hazina msingi. Kiukweli mimi shabiki wa Yanga. Yaani naongea sio kimpira tu, ni shabiki wa Yanga na mpira ninaujua baadhi, siujui sana.
Mm.
Ila sema ukweli kwa jana wamezingua. Waliozingua hasa kabisa, wa kwanza kabisa kuzingua bodi ya ligi. Kwa sababu haiwezekani, yani mtu timu inaamua tu yenyewe inaandika.
Mm.
Simba walikuja kufanya mazoezi wanasema wao usiku wa kuamkia siku ya mechi.
Mm. Mm.
Taarifa bodi ya ligi walikuja kutoa taarifa ile kwamba Simba wenyewe hawajatoa taarifa sehemu yoyote kama wataenda kufanyia mazoezi pale. Hiyo ni cha kwanza hicho.
Mm.
Cha pili, huwezi kuahirisha mechi kisa hujafanya mazoezi ya siku moja. Kama kweli una timu unayo.
Mm.
Mazoezi ya usiku mmoja ambayo ni ya masaa mawili matatu hayawezi kuzuia usilete timu.
Mm.
Kitu kingine, bodi ya ligi wao wenyewe jana mpaka kufikia saa 5 wanatoa taarifa kwamba mechi ipo pale pale saa 5 asubuhi. Mechi iko pale pale wao wenyewe. Alafu tena usiku tena, isa usiku ilifika kama saa 7 saa 8 tunashangaa tena mkeka unatoka kwamba mechi imeahirishwa. Imeahirishwa kwa sababu gani? Simba sio imefanyia vitu vya nje ya uwanja ambavyo sio vya kawaida. Vile vitu havizuii mechi kuchezwa kwa sababu kuna watu wamepata hasara, kuna watu wametoka mbali, kuna watu wametumia gharama, kuna watu wamekata tiketi, kuna watu wametenga muda wao kwamba leo ukifika saa 1 sifanyi kazi.
Mm.
Kuna mtu kabeba futari yake yupo kwenye gari, ana mechi inaahirishwa yupo kwenye gari. Anafutulia mtu kwenye gari. Kwa hiyo itafika siku na nyinyi mtaitisha mechi, watu watashindwa kuja kwa sababu hizo. Mtu atajua ndeza nikaenda pale bwana nikae kwenye TV, na kwenye TV na penyewe pia bado, kwa sababu watu wamelipia vifurushi vyao kuangalia hiyo mechi. Mechi imeshaahirishwa, itapangwa lini tena?
29,000.
Inauma hiyo sister.
Mm.
Inauma kwa sababu gani? Kuna mtu analipia, mbaba wa familia, kazi zake kama hivi, mimi natoka asubuhi narudi usiku. Nimelipa kwa sababu mwezi huu niangalie mechi tu. Sasa 29,000 yangu atailipa hao? Hawawezi. Kwa hiyo kitu kinachofanya bana, ninachokiona mimi, ilitakiwa kanuni ifuate sheria, kwa sababu tukisema tuahirishe mechi kisa mtu hajafanya mazoezi usiku mmoja. Kuna timu hazijafanya mazoezi usiku mmoja wa mechi, kwa sababu mimi na uhakika mechi ya JKT na Simba, JKT hakufanya mazoezi pale. Alienda kufanya mazoezi pale akaambiwa Simba wapo ndani.
Mm.
JKT kaondoka, ila kesho yake kaja kucheza mechi. Alifanya mazoezi saa ngapi? Mbona mechi ya kuahirisha? Alafu hiyo taarifa ya mechi kuahirisha Simba, Simba wameandika wao tu kwenye peji yao kwamba kesho hatuleti timu. Yaani wenyewe tu wameamua hatuleti timu. Hamna kipengele cha sema kanuni ya ngapi inasema hivyo, kuna sheria gani inasema hivyo mtu akizuiwa kufanya mazoezi. Sheria zinaeleweka kwamba ukishindwa kufanya mazoezi ukabaniwa na yule mwenyeji wako, kuna adhabu zitatoka ila baada ya mechi. Ila anashangaa hii mechi imeahirishwa kwa sababu ambazo hata hazina mantiki, kwa sababu kwa mimi hazina, ni wameiogopa tu Yanga.
Kwa maana itakiwa mechi ikishaisha ndo baada hapo adhabu itoke.
Itoke kwamba huyu kamzuia huyu asifanye mazoezi, inabidi apigwe faini hii, na kanuni zipo, si watu wametoa, wameelezesha pale wanasheria.
Mm. Mm.
Kanuni zipo 1 2 3.
Mm.
Ukishindwa kufanya mazoezi kwa sababu mwenyewe kakubania, adhabu ni hii na hii na hii.
Mm.
Ingetokea. Mimi ninachokiona ndugu zetu walichungulia.
Wamekuogopa.
Yanga inaogopwa sisi. Kwa sababu nafikiri wenyewe hawakumuona Ken Gold kilichomkuta. Hawakumuona KMC.
Mm.
Waliwaona na wao wanakumbuka walipigwa 5. Kwa hiyo wanaona tukipigwa 7 safari hii tuambia nini watu? Kwa hiyo bora at least tufiche hii aibu. Tusubiri at least mambo yasogee sogee, Yanga kidogo tuwapoteze poteze. Na Yanga mimi ninavyowakubali, hii mechi hatuchezi tena. Yaani hii mechi ni haipo, dabi sisi tumeshamaliza jana.
Mm.
Kwa hiyo watakaa wao wataamua kama mechi itaahirishwa au imeahirishwa, wameahirisha wao. Kwa sababu gani? Haijapanga bodi ya ligi kuahirisha ligi. Hii mechi imeahirishwa na Simba wao, ndio wamekaa wameandika kwenye peji yao mechi imeahirishwa ni wao. Haijaahirishwa na bodi ya ligi au TFF. Sisi tulifikisha timu pale uwanjani na watu wametupokea na timu tumefanya mazoezi warm up, hamna mtu alotokea pale, refa hayupo, timu tunayocheza nayo haipo, sisi tumeondoka. Kwa hiyo ninachotakiwa ni kitu kimoja. Wakae chini tena hizo sheria zao walizozitunga wao wasome, je, timu isipofika uwanjani siku ya mechi inafanywa nini au kuna adhabu gani? Basi, lakini sio kusema kwamba eti mechi iahirishwe tupangie siku nyingine.
Mm.
Mtu katoa hela yake, kalipa tiketi, utamlipa ile hela yake.
Watu wametoka mikoani, wametumia gharama nyingi.
Kuna watu tumelipia vifurushi, watatulipia hizo hela zetu, tulipe vifurushi na sisi tuangalie game. Hawawezi.
Kwa hiyo zaidi zaidi tu ni kutiana hasara. Mwezi wenyewe mtukufu. Tusije tukaongea mambo mengi tukaonekana tunaingilia sana watu, lakini hawa wamezingua. Hamna dabi ishawahi kuahirishwa kisa sababu za kijinga. Sio dabi tu, mechi yoyote, hata kama anacheza na Mungo na KMC, eti hajafanya mazoezi eti mechi iahirishwe. Kuna watu wanatoka mkoani wanakuja kupiga mechi da au mkoa mwingine, anafika siku hiyo hiyo anapiga game, kesho yake anaondoka. Tuliona hao Simba walicheza na Bravos wale, walikuja hapa kimataifa, wamefika siku hiyo hiyo, wamepiga game wameondoka. Wanazuia nini? So waliwafunga goli moja. Mbona hawakusema kwamba eti walikuwa hawajafanya mazoezi tuwafunge goli 8? Hawa ni waoga, wametuogopa. Na mimi ninachowaambia ni kwamba Yanga hii itaogopeka sana. Na washukuru Mungu msimu huu, washukuru Mungu msimu huu. Kimataifa sisi hatujafanya vizuri. Haikuwa tu mipango, lakini ile timu wakiipata fresh mwakani, ile timu wanavyoitaka hiyo mechi yao, tutawaua.
Mwingine anasema eti kwamba mmezuia kwa sababu mlijua kabisa wangewafunga magoli 6.
Sitawamfungia nani? Kama lini? Sasa nikuulize kama lini? Mimi naweza nikwambia tungewafunga 5 kwa sababu nakukumbusha juzi tu tuliwafunga 5. Ila wao walitufunga 6 lini? Hebu waulize hizo 6. Au walishamfunga nani goli 6? Simba, turudi nyuma. Simba alimfunga nani goli 6 kwenye ligi huko?
Hamna.
Hamna. Msimu huu Simba ameshinda goli 5 kwa mfungana. Sio mfunga Kagera tu. 5-2. Sisi tumefunga 6 watu wangapi?
Kifupi hawakuwezi.
Hatuwezi. Tuna magoli ko. Tumecheza mechi chache ila tuna magoli ambayo hata ukisema uchukue timu wachezaji wao wote wajumlishe pale hatufikii. Chukua wachezaji wao wote. Chukua wachezaji wa Yanga jumlisha ile magoli tofauti mbali mbali. Sasa kwa wao kuahirisha ile mechi kuna sababu nyingi, hata ukisema tu uangalie msimamo wa ligi. Uangalie tu msimamo unajua tu huyu ndo kakimbia, huyu kaja kwenye mechi. Kwa sababu Yanga inaonekana Yanga kwenye mechi kafika. Kamisa mchezo hayupo, refa hayupo, washabiki wananchi tupo pale. Tumeshangilia timu yetu, tumeipokea, tumeenjoy, maisha yameisha, timu imeondoka. Kwa hiyo tunachosubiri sisi bodi ya ligi wakae wenyewe waamue. Kama watatunyima pointi wao watatupa pointi, ila mimi sisi mechi hatuchezi. Mimi nijua kama Yanga naongea, mechi hii hatutakiwi kucheza na hatutocheza. Iko hivyo.
Ndio unavyowaambia hivyo mashabiki wa Yanga.
Mimi nawaambia hivyo mashabiki wa Yanga. Kwanza kabisa Simba wanajitapa kwamba wao ndio kuwa kubwa, wao wamesema tu na kweli bodi ya ligi imefuata. Kwa hiyo bodi ya ligi kwanza wakiamua kubadilisha hii mechi, mimi naona kama wenyewe watakuwa wanapata upepo. Simba wameamua wao kwamba mechi hatuchezi na bodi ya ligi wamejaa upepo hatuchezi. Basi na sisi tunasubiri siku atakayotangaza na sisi tuseme hatuchezi. Afu tuone wao watafanya nini. Na sisi hatutocheza hiyo game. Ubaya ubwege.
So baya bwela.
Ubaya ubwege.
Asante sana. Tunaendelea na kipindi jamani. Hao ndo mashabiki wa Simba na Yanga. Tunakutana na mashabiki wa Simba na Yanga, kila mmoja na mtazamo wake. Tuendelee na kipindi chetu. Kaka mambo?
Ase poa kabisa.
Uko poa?
Nipo gado.
Kwa majina mimi naitwa Asnati Hussein natoka Sheikh Katoto TV. Simu zangu naitwa nani?
Anaitwa Joseph alimaarufu kama Jose Mtambo.
Joseph Mtambo. Sawa. Joseph Mtambo, ulijisikiaje baada ya kusikia bodi ya ligi imeahirisha mechi ya mpira ambao walikuwa wanacheza Simba na Yanga?
Nilijisikia vibaya kulingana tayari mchezo nilikuwa nishaupokea kwa sababu ya kuuangalia. Kwa pale tayari mimi nishaweka mantiki ile mchezo itabidi niangalie kwa vyovyote vile. Kwa hiyo ulivyoahirishwa ikabidi mwenyewe nijisikie vibaya kulingana na jinsi matokeo sikuyatarajia kama inaweza ikawa hivi.
Wewe unavyoona hapo, unayeona labda mtu ambaye amekosea kati ya Simba na Yanga ni nani?
Kwa mawazo yangu mimi, kwa sababu lazima nijue kwamba Yanga alikosea kulingana na sababu kabla ya mchezo itabidi kila mmoja akafanya mazoezi yake ya mwisho. Sasa Simba alivyokuja na kuzuiliwa kwa kitendo kile pale, sikuona sababu hata kuzuiliwa kwa sababu hata mwenyewe alikuwa na haki zake. Kwa sababu moja kwa moja pia Yanga alikosea kulingana na kile alichokisha kiamini yeye kwamba kitendo cha tofauti kwa upande wake yeye.
Sasa kwani kutokufanya mazoezi siku moja kunaweza kukasababisha mechi kufungwa?
Inaweza ikatokea kwa sababu ule uwanja hawajauchezea kwa muda wote. Maandalizi ya kule itabidi mmoja kwa moja aje kumalizia maandalizi ya uwanjani, uwanja mkubwa ambao yeye mwenyewe atautumia. Kwa sababu mbinu za siku ya mwisho ndio hizo zilizokuja kujipanga. Bwana, tukienda uwanja ule pale itabidi tutumie mbinu hii na hii na hii na hii. Kwa vitendo itabidi wafike pale uwanjani.
Lakini Simba wanaojua ule uwanja vizuri tu.
Unajua sio tatizo, kila kuna kokucha kila mmoja na mbinu zake. Za mwisho wa mchezo kwa lazima iwe hivyo.
Lakini nasikia kwamba Simba alikuwa amekuja na gari mbili za wazee. Kwa hiyo wachezaji hawakuzuiliwa kuingia, waliokuwa wamezuiwa ni ile gari nyingine ya pili kuingia.
Hiyo hapo sisi hatunaga uhakika nayo kwa sababu hatuwezi jua, labda pengine kila mmoja alichagua gari ya kupanda. 10 wapande huko, 10 wapande huko. Kwa ni hela zao wenyewe wazokutumia na mafuta hakuna aliyokwisha kuwachangia.
Inawezekana alijichagua kwamba wengine wakae kwenye gari hili, wengine wakae kwenye gari hili.
Wengine wakae kwenye gari. Kwa sababu sisi kusema kwamba mahusiano ya mbuzi nini sijui. Hata ukimwambia bwana hiyo mbuzi umeiona kwa upande upi hawezi kukwambia. Ili mradi tu ameona gari mbili basi. Kama tulivyoona sisi ndivyo walivyoona wao.
Kama wachezaji 10 huku 10 huku, mafuta si yao, hela si yao. Hamna shida.
Na kocha pia akawa na gari yake.
Yaani vyovyote vile, hata Ahmed Ally ngena na gari zake mbili. Bwana, begi langu likae huku, mimi napanda huku, sawa.
Mashabiki wa Simba na hata wa Yanga pia wamelalamika sana, kwa sababu kuna wengine wametoka mbali, wametupa nauli zao, wamekuja wamekaa hotelini, wametupa pesa nyingi, lakini matokeo yake mechi haijachezeka.
Kwa hivyo lazima warani na kulaumu pia, kwa sababu walichokitegemea ndicho ambacho hawajapata. Kama mtu katoka mkoani kaacha, kuna wengine mpaka hata pengine wamegombana na wake zao kwa sababu ya kuchukua hela, kwa sababu ya kwenda kwa Mkapa. Sasa vile vile mtu kashafika hapo mchezo umeahirishwa. Yaani yule sio kulaumu tu, mpaka atarani pia.
Wanalia.
Yaani mpaka kulaani. Yaani mpaka kuna natamani hata ule uwanja bora hata ungelipuka. Sababu tayari kashapoteza uchumi.
Kwa hiyo unaambiaje viongozi wa hizi timu?
Bwana, kwa hapo ni pagumu kwa sababu hatuwezi tukaingilia. Kila mmoja anaambia bwana, sisi washaenda, sisi tunaongea, lakini wenyewe washapanga ya kwao. Unaweza ukagombana vile, lakini wao tayari washamaliza.
Ina maana wao wanajua wanachokifanya.
Wanajua alichokifanya na wanajua alichokiandaa.
Basi poa, asante sana.
Haina tatizo.